Vipi? Kwa majina naitwa Kelvin Alex Mnoga. Leo tutazungumzia dalili za kifafa cha mimba pamoja na visababishi vya kifafa cha mimba au kifafa cha uzazi. Tukianza na dalili za kifafa cha mimba. Ya kwanza, utaona unavimba uso, mikono na miguu. Hiyo ni dalili ya kwanza kwa mama mjamzito mwenye dalili ya kifafa cha mimba. Ya pili, kuwa na maumivu makali ya kichwa. Mama mjamzito anapata maumivu makali sana ya kichwa. Hiyo ni moja ya dalili. Ya tatu, mama mjamzito ataona anakosa ule kuona vizuri au kuona giza anapotazama. Hiyo ni moja nayo ya dalili ambayo itamuonyesha kwamba huyu mama anaelekea kwenye kifafa cha mimba. Hapo tumemaliza. Tunakuja kwenye vitu vinavyosababisha kifafa cha mimba. Ya kwanza, wale wote wanawake wanaopata mimba chini ya miaka 20 au wale wanaopata mimba za uzeeni kuanzia miaka 35, wao wapo katika riski kubwa ya kupata kifafa cha mimba. Pili, kama mwanamke ambaye alishawahi kupata kifafa cha mimba kwa mimba yake ya kwanza, kwa yupo kwenye riski ya kupata kifafa cha mimba atakapopata mimba zinazoendelea. Kwa wale wanawake ambao walishawahi kuwa na pressure au kisukari kabla ya ujauzito, nao wapo katika riski ya kuwa na kifafa cha mimba. Pia kwa wale wanawake wenye wenza wengi, yani kwamba wana wanaume wengi au washatembea na wanaume wengi, nao wapo katika riski kubwa ya kupata nini? Kifafa cha mimba. Mwisho ni wale wanawake ambao kwenye ukoo wao kuna historia, huenda ni shangazi, bibi, mamdogo, mama alishaikuwa na kifafa cha mimba. Kwa hiyo hata wewe mtoto ambaye utakuwa umeshika ujauzito, maana pia uko katika riski ya kupata kifafa cha mimba. Nashukuru kwa leo. Tunawakaribisha kwenye channel yetu ya Mnoga TV, mzidi kusubscribe, finyeni hicho kitufe cha kengele ili mzidi kupata notification na mada mbalimbali ambazo tunazidi kuzirusha kwenye channel yetu ya MNOGAZ TV. Asanteni.